Mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Mariam Mwinyi, ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, amesema ufanyaji mazoezi utazuia magonjwa mengi yasiyoambukiza na utaiondolea serikali upangaji wa bajeti kubwa katika sekta ya afya ambapo matumizi ya dawa yatapungua. Ameyasema hayo alipoongoza mazoezi ya mwili yaliyofanyika Bumbwini, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema Zanzibar Maisha Bora Foundation imeanzisha programu hii ili kuhamasisha jamii kufanya mazoezi kwa afya zao, kwani mazoezi yanasaidia mwili kuwa salama na kuchangamka. Pia inasaidia mwili kujikinga na maradhi na hii itapunguza msongamano katika hospitali.
Kinga ni bora kuliko tiba. Ukifanya mazoezi unauweka mwili wako salama, unazuia magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza. Ukifanya mazoezi unakuwa mchangamfu wa mwili na akili. Ukifanya mazoezi utaifanya hata kazi yako vizuri. Ukifanya mazoezi hutokuwa ni mtu wa kwenda hospitali kila mara. Kwa hiyo hata matumizi ya dawa, haya madawa mengi, kutumia tiba za hospitali yatapungua. Tutapunguza msongamano hospitali, tutaacha wale ambao kwa kweli wanahitaji matibabu ya hospitali waende, lakini kwa sisi wengine ambao Mwenyezi Mungu kidogo ametujalia afya, tukifanya mazoezi tunaimarika zaidi, tunaweza kukaa hata miaka 10 hospitali hujaiona.
Pamoja na hayo, Mama Mwinyi amewataka wananchi kushiriki katika sensa ya watu na makazi ili kupata takwimu muhimu za watu ambazo zitasaidia serikali kujipanga kwa maendeleo ya nchi. Hivyo amewataka watu wote wajitokeze kuhesabiwa tarehe 23 mwezi Agosti.
Tumemsikia hapa mkuu wa mkoa wa Kaskazini anatuhimiza tarehe 23 mwezi wa 8. Ndugu zangu, kina mama, kina baba, wote tujitokeze kwa wingi wetu, tuandikishwe, tuhesabiwe. Sensa kwa maana ya haraka haraka ni kufahamu idadi ya watu. Wengi wanalielewa hivyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunafahamu idadi ya watu kwa rika mbalimbali, watoto, vijana, wazee, na wanatoka maeneo mbalimbali, tutawafahamu. Si hivyo tu, na katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tunakusanya takwimu muhimu sana kwa kujipanga kwa serikali kwa maendeleo ya nchi yetu.
Akiongea kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana na Michezo, Leila Mohamed, Waziri wa Elimu, amesema mazoezi ni kinga na afya. Pia amemshukuru na kumpongeza Mama Mariam Mwinyi kuhamasisha wananchi wa Zanzibar katika kufanya mazoezi.
Mazoezi ni tiba, mazoezi ni afya. Tusisubiri mpaka tuambiwe na daktari. Nafikiria lengo lako Mama Mariam ni hili, kutaka Zanzibari wote kujua umuhimu wa mazoezi, na tusisubiri mpaka hali imekuwa mbaya, tunafika hospitali tunaambiwa asubuhi tembea kilomita 5. Kinga ni bora kuliko tiba. Tunakushukuru sana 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 Mama Mariam kwa kutuamsha na kutuhamasisha wananchi wa Zanzibar kutumia fursa ya uzima kabla ya maradhi. Kinga ni bora kuliko tiba, na wewe hii umeionyesha kwa vitendo. Mama, nataka nikwambie unaupiga mwingi. Tumetembea kuanzia kule mpaka hapa, ni wanawake wachache wenye uwezo wa kutembea kilomita hizo bila kuchoka na akafika bado kwa strong.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema wananchi wa Kaskazini Unguja wameridhishwa na kazi anayoendelea kuifanya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwani mkoa wa Kaskazini Unguja umefaidika kwenye maeneo mengi katika sekta ya afya, elimu, maji pamoja na sekta ya barabara.
Kumshukuru sana kipekee Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kazi anaifanya kubwa na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tunaridhika sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako utupokelee salamu na utupelekee kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mwambie wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kweli wameridhishwa na yanayoendelea na yanayopangwa kuendelea kwa ajili ya maendeleo yao na taifa lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja katika hiki kipindi kifupi cha uongozi wake wa takriban mwaka mmoja na nusu tumefaidika kwenye maeneo mengi.
Na kwa kweli hatuwezi kuyamaliza yote, lakini kwa uchache wake niseme tu kwamba kwa upande wa sekta ya elimu sisi tumepatiwa madarasa 188 na karibu yote yanakaribia kumalizika.
Mkoa wa Kaskazini ni mkoa wa tatu kufanyika mazoezi haya toka kuanzishwa kwake na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambapo mazoezi yalianzia njia panda kuelekea Mangapwani mpaka skuli ya Bumbwini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.